Dula.
Pendana wote, kila mtu anampenda mwenzie.
Yeah.
Na kuona lazima mpendane. Ndio mapenzi.
Kuna ile anasema kwamba mmoja alipenda sana ndio maana mmoja.
Hamna, wote walipendana. Mimi ushahidi na ujua wote walipendana. Ndio mapenzi.
Kuna kasoro zote uliziona kwa Dulla ama kwa Zailisa wakati wa mahusiano yao?
Hamna kasoro zote ambazo zilionekana.
Kweli.
Ni mambo yao wenyewe, kwa sababu mara nyingi wao wanaishi kwao, mimi naishi kwangu. Kwa hiyo kujua kwa kindani zaidi hiyo hauwezi kujua, kwa sababu ni wao na maisha yao, mimi na maisha yangu mengine huko na familia yangu.
Furahi ya Dulla. Anasema ndani, ukisikiza baadhi ya mashairi mle ambayo ameimba mle ndani anasema kwamba amwacha Dulla kwa sababu labda kipato. Umeona kuna vijembe mle anavisema mle na nini, mpende huyo ana ugonjwa wa kuzimia na nini. Ule wimbo si umemsikiza lakini.
Nimeusikia ya, lakini siwezi kutolea maoni, mimi sijatunga huo wimbo. Na kwenye vita mtu hatumii silaha. Yaani angalii silaha gani anatumia. Kwa hiyo siwezi kutoa maoni yote maana sijaimba mimi. Mimi nimeusikia kama ulivyosikia, nikaenda kutafuta YouTube na mimi nikasikiliza.
Unahisi wale ambao wanamwataki Dulla kwamba amekosea wako sawa?
Sijajua sasa hapo wao wameangalia nini. Maana kila binadamu ana jicho lake.
Wanasema kama
Mwingine anaweza kwambia uko sawa, umerudisha majibu, mwingine anaweza kwambia umekosea. Kwa hiyo kila mtu ana jicho lake.
wewe jicho lako lipi kama dada, lakini
Jicho langu mimi kama dada kwenye huo wimbo siwezi kuhukumu kwa sababu yeye ndo anajua maumivu yake.
kwenye huo wimbo
Kama wao walikuwa wanafanya mambo yao wanamrusha roho na yeye akaamua arudishe, sasa hayo ya kwao sasa.
kalipua bomu huko.
Naye kalipwa bomu kumenuka, au ya kwao wenyewe. Kwa hiyo siwezi kuhukumu mimi.
Hii kurushiana maneno unahisi ina faida? Kwa sababu nimeona mpaka kuna kutumiana njiwa, nimeona pia leo kaposti paka pia. Unahofii kumpoteza kaka yako kwenye hii vita kweli?
Hawezi kumfanya chochote.
Uliona wale paka si njiwa?
Watatumwa, ndio maana tumewaona. Yaani uchawi ukishatumiwa ukishauona hauna kazi.
Kweli?
Kwa hiyo yeye kwamba yeye kama yeye labda amzuru afanyeje, hawezi kufanya chochote. Mpaka ukiona umeshaonekana hadi mpaka kaonekana vile na macho yake anawaka na yule njiwa akaonekana vile tumemkamata, yule akasema njiwa anaye kule anaishi naye nyumbani.
Una uhakika gani?
Kwa hiyo atakuwa mmoja wa familia yule njiwa, hawezi kufanya kitu.
Atakuwa mmesha mnani lakini.
Mmoja wa familia yetu. Tushamchukua njiwa tunaye. Kwa hiyo ana shida, uchawi ukishaonekana tu hauna nguvu.
Lakini amuhofi lakini Manara kwa vile vitisho ambavyo anavisema, kwa sababu jana kwenye mkutano wa waandishi wa habari alisema kwamba Dulla hanifahamu, kuna upande wake wa pili ambao anatamani auoneshe kwa namna anavyoendelea kumchokonoa.
Alianza nani? Nani alianza kuchokonyoa?
Si kashaoa lakini
Pamoja na kuoa, pamoja na chochote, lakini wewe oa, lakini usimrushe mtu roho, haya maisha hayaendi hivyo.
hasa kamrusha roho wapi?
Anajua yeye mwenyewe anachofanya. Yaani anajua katika moyo wake.
Kwa Dulla alichokifanya pale ni kulipiza.
Inavyoonekana, yani ile vita yao wenyewe. Kwa hiyo yeye apambane tu, asitishie watu amani.
Asikumtishia watu.
Asimtishie amani.
Niliona kuna baadhi ya watu wanasemaje kwamba kwenye hii vita mwisho wake tunaweza tukasikia vilio ama watu wanapelekwa jela kwa namna vile ambavyo vitisho vimekuwepo. Kwa mfano kuna video ilikuwa inazungumzwa kwamba Dulla nayo na anasema muda wote anaweza kaiachia. Naye Manara akasema kabisa hii video hii tutafikishana pabaya. Ile video vipi?
Sijui kuhusu video sababu sijaiona. Kwa hiyo nitakuelezea tu uongo maana sijaiona hiyo video.
Lakini unaona anafanya vizuri vile kuanza kusema oh, yule Zailisa ni mwanamke wa kuoa, kila mtu anaweza kamuoa.
Maneno mabaya sio mazuri.
Kama nzuri. Una lipi la kuambia wewe?
Kuambia hao wanaopigana vita.
No, watu wanaomsema Zailisa kama ni mwanamke ambaye kila mmoja anaweza kamuoa pia.
Sasa sijajua wanatumia vigezo gani. Huwezi kuwakataza kuongea. Wao wana vigezo vyao wamevitizama, labda wameviona. Kwa hiyo utawakatalia vipi? Mimi sijaona ubaya wake, sijamuona kama ni mwanamke mbaya, kwa hiyo siwezi kuzungumza kwa ubaya.
Kuna hili hapa ambalo watu wanasema kwamba moja ya vitu ambavyo kwenye kidini, lakini kwa kuona ionaje hii kitu. Zailisa ametoka kuolewa hata miezi 6 haijapita. Wameachana na nini la hajakaa muda mrefu tayari shavishwa pete nyingine tena. Kidini iko vipi ile kwa mwanamke? Utakuwa kae muda gani hasa ndio olewe pia na mwanamume mwingine?
Si eda ikisha tu unaolewa.
Ambao ni muda gani?
Si miezi mitatu.
Miezi 3. Hivi nifikishe.
Kafika eda, kamaliza eda. Miezi mitatu ndo kaolewa.
Sawa.
Yuko sawa kabisa kuolewa miezi mitatu. Yaani miezi mitatu kisha unaruhusiwa kuolewa kidini ninavyosema.
Kabisa.
Hata akifa mume wako unakaa miezi mitatu. Wanakuangalia labda kama ulikuwa na mimba na nini hivyo. Ukipewa talaka unakaa pia miezi mitatu. Wanakuangalia pia. Labda ulikuwa na mimba, labda alikuwa na mimba imetoka kwetu. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unataka kumwangalia ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo miezi mitatu imekwisha. Yuko huru.
Kuolewa hajafanya kosa lolote, sijaona kosa.
Kidini uko sawa. Watu wanasema kwamba na hii pia ameharakisha sana kufunga ndoa na kwa sababu anaelekea kufunga ndoa pia, washavishana tayari pete. Unaona ameharakisha pia hata hii kwenye kuanzisha mahusiano na Manara pia.
Si malengo yake. Kila mtu ana malengo yake. Mimi nitakuja hapa nifungue duka langu, tamani nimeharakisha kufungua duka. Si ndio malengo yangu? Kwamba nikishakuwa tayari nimepata kajina kidogo niweke duka, ndo nilivyojiwekea toka mwanzo. Kwa hiyo nimefungua duka na malengo, na yeye ana malengo yake. Alikaa akajiwekea malengo yake, mwaka huu mimi nataka nipate malengo yangu haya na haya na haya. Vipi tena?
Okay sawa. Gari pia kapewa lakini. Anasema labda Dulla kwa sababu labda bila kumpa. Ndio maana gari.
Akumpa nini? Gari kitu gani wewe?
Umeiona kwanza gari kwanza umeiona kwanza.
Yaani gari nini?
Usafiri ule.
Kwamba
Mtoto wa kike yule anatuzwa.
kawaida mambo madogo sana kwetu kwenye familia yetu ya madogo. Yaani kama gari vitu vidogo sana.
Ngoja, mlipanga kumnunulia na nyinyi gari kama zawadi?
Zaidi ya lile.
Sure.
Angetulia zaidi ya lile.
Angelipata.
Zaidi ya lile.
Kweli.
Shemeji karibu.
Gari gani mtaka mnunulie kwa upande wenu? Nyinyi yani gari gani mlikuwa mpanga Zailisa bwana angedumu hata kwa mwaka mmoja.
Angechagua aina ya gari analotaka. Sio surprise, angechagua.
Ila nimeona kuna watu wanaliponda lile gari.
Hao wapondaji sijajua. Wanasema kwamba yanaungua sana, hayo mimi sijui.
Anafanyaje?
Yanaungua sana yale, yanaungua moto.
Kwani anaungua?
Ndio si injini zake zikoje zina tabia ya kuungua, lakini ni kawaida.
Niambie.
Yule kampa mpenzi wake ambacho katika mwili wake mwenyewe kakaa kawaza kafikiria kichwani, kaona zawadi ndio hiyo.
Zawadi. Ilikuwa gauni la Shela lile limegharimu milioni 7.
Tulienda naye kununua si.
Si ilikuwa inawaka waka na majini ile.
Au sikatupa yeye maneno hayo. Sawa.
Ilikuwa linawaka waka.
Sisi tunamsikiza yeye ndio mnunuzi bwana. Hata angetuambia milioni 80.
Lakini uwe kama mwanamke wifi mtu unalifahamu. Wewe ukiliangalia gharama yake kama kiasi gani ile.
Mimi sijajua kwa kweli, tathmini sijui. Nitakuongopea bure. Tathmini kama tathmini hiyo sielewi.
Una
Lakini kinachojua mimi Zai alipendeza. Alipendeza.
alinoga.
Alipendeza, ni mzuri.
Watu wanasema alifanana na Rihanna.
Kwenye Uriana kidogo kama anaingia ingia.
Anakuja anakataa.
Anakuja anakataa. Kwa uzuri ni mzuri, wenye mzuri mwambie mpe haki yake. Ni msichana mzuri sana. Mimi nampenda tu.
Hebu unamuona kwenye haya mahusiano yake anadumu?
Haya sio nikana toboa. Haya ya huyu baba.
Kivipi? Kivipi?
Sijui lakini kwa huyu baba 1%.
Kipi unachokiona pale wewe unachokiona mwisho wao unaona kabisa kwamba kwa namna anavyoenda hii point hii wakifika hapa Mungu
Yaani siwezi kupanga sana mwisho, lakini sioni kama wakitoboa.
kwa nini?
Basi tu.
Umeona mbali.
Utakuja kuniambia sisi watu wazima.
Mshachungulia.
Hamna kitu wewe.
Lakini hebu zungumza na watu ambao wanaamini utamrudisha Zai kwa Dulla.
Zai atarudi tu vyovyote.
Atarudi. Tunapa muda gani?
Iwe mvua iwe jua atarudi.
Atarudi.
Watakuja kuniamini kama atarudi. Hivyo siku na akirudi. Yani atarudi tu Zai.
Hebu mpe ahadi Zai akirudi huko vitu gani hasa mtamfanyia?
Simuahidi ataviona.
Kama dada mtu.
Kama dada mtu, kama dada mtu.
Watu wanatamani pia yeye Dulla pia wamuone huko kwenye kuigiza na nini.
Dulla mwigizaji mkubwa sana. Dulla anaigiza, anachora, anaimba.
Anachora.
Kuchora anajua kuchora, hata ukae kama hivyo na kuchora wewe hapo.
Kwa mfano kwenye nyimbo zile, kwa mfano wewe wapie pia, kwa nini hatukuoni kwenye nyimbo zake?
Vipi?
Leo tata hii ya juzi labda tamani labda kwenye video wapie pia uwepo pia.
Video gani?
Hii ya furahi hapa.
Video si bado haijatoka.
Utakuwepo eh?
Akiniambia nitokee kwenye video natokea. Sikaniambia ndugu yangu. Yule ni ndugu yangu. Yaani wewe yule mimi damu nzito kuliko maji, wewe unaelewa sijui.
Lazima
Yaani mimi sikatai, Zai nampenda ndio, lakini mimi yule ndugu yangu. Yaani kuna sehemu lazima niachane na Zai nipambane na nani? Na ndugu yangu. Yule ni ndugu yangu, ni damu yangu. Wewe unaelewa uhusiano wa damu?
Lazima ulishikilie jambo.
Uhusiano wa damu, damu ya kweli yani. Sio kama baba yangu mimi
Chakacha anasema mnemba mziki wa chakacha.
chakacha hiyo chooni. Una wazimu.
Kwani mziki wa singeli kama watu wanauchukulia hivyo?
Mziki wa singeli uko juu. Uko juu. Ukishakuwa juu lazima upigwe vita.
Anasema hawana hela.
Na hela vipi?
Hawana hela hao.
Eti
Tunaimba chakacha sijui kina Dulla hao. Ni kweli vibunda hamna huko.
Vipo vya kutosha.